Tokeza kwa wingi katika maeneo yao ndani ya tarehe 1 na tarehe 2 kwa mujibu wa ratiba ambazo zitapangwa na ngazi ya mikoa lakini ngazi ya wilaya. Hivi ninavyowaambia ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya kufanikisha chaguzi hizo za ngazi za wilaya zimekamilika, kama ambavyo maandalizi yalikamilika kwa chaguzi za ngazi ya jumuiya. Lakini eneo la pili ni Halmashauri Kuu ya Taifa imeongeza muda taifa ya Chama cha Mapinduzi, zile nafasi 15 za Zanzibar na nafasi 15 za Tanzania bara, lakini vile vile nafasi zile za mikoani. Kwa upande wa Tanzania bara kila mkoa kuna nafasi moja, lakini kwa upande wa Tanzania Zanzibar kila mkoa kuna nafasi 4 za Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imeongeza muda wa kuchukua na kurejesha fomu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 5 zoezi la kuchukua na kurejesha fomu katika ngazi ambazo nimezitaja kwa ngazi za mikoa, lakini kwa ngazi ya taifa zoezi hilo litafanyika. Kwa ngazi za mikoa zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika katika mikoa husika, lakini kwa ngazi ya taifa halikadhalika zitafanyika katika mikoa husika, lakini na makao makuu Dodoma, ofisi ndogo Dar es Salaam Lumumba, lakini vile vile jumuiya zote, vijana, wanawake na wazazi. Na jicho la chama, kwa sababu chama ndiyo msimamizi wa hizo jumuiya. Kwa jumuiya zenyewe zinaangalia kwa karibu, lakini na jicho la chama nalo linaangalia kwa karibu sana. Tuna idadi kamili ya kukuambia kwamba labda chaguzi ngapi bado ni mapema, kwa sababu bado tunaendelea kupokea malalamiko na bado tunaendelea kuyafanyia kazi. Mfano, mpaka kufikia juzi tu kwa upande wa vijana kuna chaguzi zaidi ya 5 zimefutwa, lakini kwa upande wa wanawake kuna chaguzi zaidi ya 3 na kuendelea zimesimamishwa. Bado hatujakuwa na takwimu sahihi za upande wa wazazi, kwa sababu katika jumuiya ambayo malalamiko yamekuwa sio mengi ni jumuiya ya wazazi. Lakini kwa upande wa vijana na wanawake tunaendelea kufanyia kazi na tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana kila hatua na kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa kwa wakati. Hata hayo matukio ambayo yaliripotiwa yalichukuliwa hatua kwa wakati kabisa. Yako maeneo ambayo kama ambavyo nimesema, kulikuwa kuna vitendo ambavyo vinakwenda kinyume na maadili ya taratibu zetu ndani ya chama. Yako maeneo ambayo pengine kulikuwa kuna upangaji wa safu. Mambo yote hayo chama tunaangalia kwa karibu zaidi. Ninachotaka kuhakikishia wana CCM ni kwamba jicho la chama linatizama kwa upeo wa mbali sana, na chama kinafuatilia kwa karibu sana kila hatua zinazoendelea katika chaguzi hizi. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Msisitizo wangu, na naendelea kusisitiza kwa upande wa chaguzi hizi ambazo ziko mbele yetu, chaguzi za Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, tunafuatilia sana suala la rushwa. Yoyote atakayebainika, wote tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki. Sisi kama chama tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, eneo moja ambalo tutalisimamia kwa nguvu zetu ni eneo la matumizi mabaya ya madaraka, kwa maana kwamba kutumia eneo la rushwa ili kuweza kupata madaraka ya uongozi. Kwa hiyo eneo hilo niwaambie wana CCM kwamba wawe makini, tunawafuatilia kwa karibu mno ili kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora na sio bora viongozi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania, Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyokutana leo Dodoma chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine, imefanya uteuzi wa mwisho wa nafasi ya wagombea uwenyekiti wa ngazi za wilaya nchi nzima katika wilaya 168 wilaya za kichama. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa ambalo leo limefanywa na Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufanya uteuzi wa mwisho. Kwa hiyo tumeteua na tumeshapata wagombea ambao watakwenda kusimama kwenye uchaguzi wa ngazi ya wilaya ambao utafanyika tarehe 1 na tarehe 2 nchi nzima. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba wana CCM wote kote nchini watashiriki kikamilifu katika kufanikisha uchaguzi huu wa ngazi ya wilaya. Na hii ni kama nilivyosema kwamba ni kukidhi takwa la katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 82 kifungu kidogo cha kwanza kwamba kila baada ya miaka 5 uchaguzi wa ngazi ya wilaya utafanyika ama vinginevyo. Kwa maana ya vinginevyo linaweza likatokea jambo na nafasi hiyo ikawa wazi na nafasi hiyo kukawa kuna loophole ya kuijaza. Kwa hiyo niwaombe wana CCM kote nchini, kila mwenye sifa ya kushiriki uchaguzi wa kuwachagua Wenye viti wa wilaya kujitokeza kwa wingi katika maeneo yao ndani ya tarehe 1 na tarehe 2 kwa mujibu wa ratiba ambazo zitapangwa na ngazi ya mikoa lakini ngazi ya wilaya. Hivi ninavyowaambia ni kwamba maandalizi yote kwa ajili ya kufanikisha chaguzi hizo za ngazi za wilaya zimekamilika kama ambavyo maandalizi yalikamilika kwa chaguzi za ngazi ya jumuiya. Lakini eneo la pili ni Halmashauri Kuu ya Taifa imeongeza muda wa kuchukua fomu kwa upande wa nafasi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, zile nafasi 15 za Zanzibar na nafasi 15 za